Anti. Anti.
Wewe ni nani? Na umeingiaje humu ndani kwangu?
Naitwa Sukita. Nimeingia sasa hivi ndani kwako baada ya kugonga mlango kwa muda mrefu. Kwa kuwa ulikuwa umelala hukunisikia, nikaamua niingie ndani.
Sawa. Karibu. Sema shida yako.
Pole dada kwa ujauzito uliokuwa nao, kwa kushindwa kujifungua, kwa sababu aliyestahili kufa ni tofauti na aliyezikwa.
Unamaanisha nini? Na unajua nini kuhusu ujauzito wangu?
Umempa masaa 24 mume wako ili amtafute mhusika wa hiyo pete.
Kumbe nyinyi ndio wale majirani wa Mbeya ambao msiolala majumbani kwenu, kazi ukaa milangoni madirishani kusikiza watu wanayoongea. Sasa wewe yanakuhusu nini? Kama nimwambia mume wangu amtafute mtu ambaye anampa pete masaa 24, yanakuhusu nini?
Dada, mimi sio jirani yenu. Mimi ndiye mhusika wa hiyo pete uliyovaa.
Kumbe ndo malaya unayetembea na mume wangu eh?
Ndiyo. Na hata hivyo usijali, muda si mrefu tutakuacha uhuru duniani.
Nisikize wewe malaya. Naomba nitoe ile pete lako la kichawi, alafu utoke humu ndani kwangu. Nitoe ile pete lako.
Kwa nini unasema hivyo? Mimi hapa nyumbani kwangu lazima unikute.
Napiga sana simu yako sikupati. Vipi, una taarifa za mkeo?
Simu yangu nipate. Mbona simu yangu? Bwana imejizima bwana.
Vipi, una taarifa za mkeo?
Ah, hapana.
Mke wako alikuwa anapiga sana kelele nyumbani. Na baada ya kugonga mlango nimechoka mpaka nimeingia ndani. Kufika ndani nikamkuta mke wako anaumwa uchungu. Hivyo nimempeleka hospitali.
Eh. Ah, umempeleka hospitali gani?
Pale pale kwa daktari.
Aha.
Ndiyo jirani.
Asante sana jirani yangu.
Wala usijali.
Lakini nikuombe kitu kingine. Naomba basi umwandalie chochote kitu ili mimi ndio niwahi nikamuone.
Usijali kuhusu hilo.
Sawa.
Haya, asante.
Vipi daktari, niambie. Nimepewa taarifa kwamba mke wangu ameletwa hapa. Vipi hali yake?
Hali yake ipo kati kwa kati. Huwezi kusema ni nzuri sana wala ni mbaya sana.
Mungu wangu. Imekuwaje tena? Au ndo yale yale?
Hapana. Leo kuna utofauti kidogo kwa sababu njia zimefunguka na mtoto ameshatanguliza kichwa. Sawa. Ila palipobakia hatoki. Masaa 3 sasa tunapambana. Na nimejaribu kupiga simu mara nyingi sana, hupatikani.
Hebu masuala ya simu achana nayo. Naomba daktari umshughulikie mke wangu. Jitahidi bwana.
Basi sawa. Ngoja sisi tuendelee kupambana. Sawa. Wewe nisubiri hapo kwenye benchi.
Nadhani leo umejua mimi ni nani, si ndio? Naitwa Sukita. Bila shaka unahitaji leo mke wako ajifungue.
Ndio. Tafadhali naomba umsaidie mke wangu ajifungue salama. Nakuomba.
Mkeo yupi huyo? Si ulisema kuwa wewe una mke?
Ah, tafadhali naomba usahau yaliyopita. Achana na hayo. Msaidie bwana. Nakuomba.
Nadhani nilikwambia nikimpenda mtu huwa nakufa naye. Hivyo basi, ili mkeo ajifungue lazima wewe ufe.
Sina namna na wala sina njia ya kukwepa kifo. Damu ni nzito dhidi ya maji. Nimekubali kufa. Mdumbu! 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 Mdumbu!
Vipi ndugu yangu, uji ulikunywa?
Uji nilikunywa. Usinywe tena, njaa nimeweza kujifungua, njaa ilikuwa inaniuma. Naangalia hivi, naona kichupa hicho hapo. Nilikunywa uji wote.
We. Ila pole sana ndugu yangu.
Asante, nashukuru pia kwa msaada wako.
Wala usijali. Huo ndio jirani mwema. Vipi mtoto anakuendelea lakini?
Mtoto wa jambo, anaendelea vizuri.
Ndio.
Ila kalikuwa kanalialia hapa, alikuwa ndo akachukua, ameenda nacho huko. Ila anasema kapo vizuri, tu kama shida.
Ndio.
Mbona anaendelea vizuri, yeye alikuwa anaanza. Babake akija kimwona mtoto wake.
Habari zenu kina dada?
Salama dokta.
Pole sana.
Asante dokta, nashukuru kwa msaada wako. Nashukuru sana. Tumeweza kujifungua salama.
Usijali. Hayo ndio majukumu yetu na ndio kazi yetu. Hongera sana na pia pole.
Asante. Ila dokta,
Ndio.
ila mwenzio sijamuona. Hajafika hapa mpaka saa hizi.
Ina maana hajafika mpaka saa hizi?
Hajafika.
Mbona mimi nimempa taarifa muda sana.
Basi tusiwe na wasiwasi. Kwa kuwa taarifa amepata, ninaamini atafika hospitalini hata kabla hujaruhusiwa. Sawa?
Haya, sawa. Naweza tuaje kumuona mwanae.
Sawa sawa. Auntie, samahani kidogo. Nakuhitaji.
Sawa. Ngoja basi nikamuone dokta. Sawa.
Samahani auntie. Kwanza nimeona nianzie hapa. Hivi wewe na yule dada mna mahusiano gani?
Yule ni jirani yangu tu dokta. Kwani kuna nini?
Kiukweli kuna tatizo limetokea juu ya mume wake.
Tatizo gani dokta?
Mumewe alifika hapa hospitali mapema tu. Na wakati nipo leba nikishughulika kwa ajili ya kujifungua mkewe, na baada ya kujifungua ndipo nikaamua kutoka kwa ajili ya kwenda kumpa taarifa njema kwa kujifungua mkewe. Lakini kwa bahati mbaya nilimkuta pale pale alipokuwa amekaa amefariki